Kuna msemo unaosema ukiona mahali panafuka moshi, basi jua lazima kuna moto. Swali langu ni je, tunaweza kuutumia msemo huu kwa kile kinachoendelea kwenye maisha ya Putin hivi sasa? Kwani kwa muda mrefu kumekuwa na fununu kwamba rais huyo wa Urusi ameandamwa na maradhi ambayo wengine wamefikia hatua ya kutabiri kwamba kiongozi huyu hafikishi miaka 2 baadaye. Mimi si mtaalamu wa Kiswahili na misemo, lakini naomba nikuongezee msemo mwingine unaosema lisemwalo lipo, kama halipo laja. Je, tunaweza kuutumia misemo hii miwili kuamini tetesi hizi kuhusu afya ya Putin? Lakini wewe na mimi ni watu wenye akili, hivyo kazi yetu ni kutafakari na kutafuta ukweli. Kwa nini kumekuwa na habari hizi? Kwani hata kama ni za uongo, lazima kuna sababu inayofanya tuhuma hizi kuendelea kuwepo kwa muda mrefu. Hivyo kwa heshima zote, naomba niruhusu nikupeleke katika majibu tuliyoyapata Bongo Fasta kuhusiana na afya ya Putin na tetesi kuhusu magonjwa yake. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kabla hatujaingia kwa nini kumekuwa na tuhuma hizi, kwanza napenda ufahamu kuwa tuhuma hizi si mpya, kwani zilianza tangu mwaka 2012, lakini kutokana na kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, kila hatua ya Putin hivi sasa inafanyiwa tathmini kujua nini kinaendelea katika maisha ya kiongozi huyo. Sasa hapa ndipo inapokuja afya yake. Lazima nikiri kwamba licha ya kuwa tuhuma hizi zinaweza kuwa si kweli, lakini hivi karibuni Rais Putin amekuwa na viashiria fulani vinavyovutia watu kuhoji kuhusiana na afya yake, kuanzia kutokea hadharani akiwa na uso uliovimba vimba mpaka kukohoa kohoa katika vikao vyake.
Есть.
Lakini kama hiyo haitoshi, Putin ameonekana kukosa utulivu na nguvu anapokuwa katika hotuba zake au katika mionekano yake ya hadhara, kwani mara kadhaa watu wamekuwa wakiona katika tape za video Putin akitetemeka sehemu mbalimbali za mwili kama vile mikono au kusimama kwa shida, lakini pia hata anapokaa anaonekana ni mtu anayejishikilia katika meza ili kutafuta balance. Hili linaweza kuwa kawaida kwa watu wengine au hata kwa mtu wa umri wa Putin, lakini kutokana na picha ya uimara ambayo Putin amekuwa akiichora kwa muda mrefu, watu wameanza kuona udhaifu wa nje kwa rais huyo. Kama uliangalia video yetu iliyopita niliyoelezea nini kitatokea endapo Putin atafariki ghafla akiwa madarakani, nilikugusia kuhusiana na fununu kwamba Putin anaumwa kansa na anahitaji kufanyiwa upasuaji wa haraka. Lakini pia kumekuwa na tuhuma kwamba amekuwa akisumbuliwa na mgongo kwa muda mrefu. Lakini hili la kansa limekuwa gumzo zaidi, na inadaiwa kwamba kansa hiyo ni kali sana kiasi cha kutishia maisha ya rais huyo ambaye tangu mwezi Februari alianza kuishambulia Ukraine. Mtazamaji wangu, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba tuhuma za Putin kuumwa si mpya, hivyo nataka nikuchukue moja kwa moja mpaka mwaka 2012 ambapo tuhuma za Putin kufanyiwa upasuaji wa mgongo zilianza kujitokeza. Katika mwaka huo huo 2012, inadaiwa kwamba Kremlin walizuia kusambaa kwa video iliyomwonyesha Putin akiwa anachechemea, na kulikuwa na tukio la kitaifa ambapo wapiga picha walikuwa wakizuiwa kumpiga picha Putin. Kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2017, inadaiwa kuwa Putin alikuwa akiongozana na madaktari watano kila anakokwenda ili kuhakikisha kuwa lolote litakalomtokea kwenye afya yake, basi rais huyo anapata msaada wa haraka. Mwaka 2017 inadaiwa kuwa Putin alitoweka na kutoonekana kwa umma kwa wakati fulani, na wakati huo inadaiwa kuwa alikuwa na madaktari wa kansa. Sasa baada ya vita ya Ukraine na Urusi kuanza, tetesi ziliibuka, na kwa mujibu wa wataalamu mbalimbali duniani ambao wamekuwa wakichambua video na picha za Putin akionekana hadharani, wamekuwa wakidai kuwa Putin anaumwa. Mei 22 mwaka 2022, mmoja wa kiongozi na wanausalama wa Uingereza maarufu kama M16 aliyekuwa madarakani kuanzia mwaka 1999 mpaka mwaka 2004, alipokuwa akihojiwa kwenye moja ya podcast huko Ulaya, alidai kuwa hali ya Putin ni mbaya sana kisaikolojia na kimwili. Kifupi, anaumwa sana na anaweza asiwe madarakani mwaka 2023.
Lakini kwa upande wa pili, mkuu wa intelijensia na ulinzi wa Ukraine, Meja Jenerali Kyrylo Budanov, alipokuwa akihojiwa na USA Today, alidai kuwa Putin amebakiza miaka 2 tu ya kuishi, na kamanda huyu amenukuliwa akisema, "Putin hana maisha marefu mbele," mwisho wa kunukuu. Mpaka sasa taarifa za kutoka Urusi hazizungumzii chochote kuhusiana na magonjwa ya Putin. Badala yake wamekuwa wakithibitisha kuwa Putin ni mzima wa afya kabisa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Bwana Sergei Lavrov, alidai kuwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuona alama za kuumwa kwa Putin, kwani Putin amekuwa akionekana kila siku. Inawezekana mpaka sasa umeshaanza kujiuliza, sasa huo ugonjwa unaomtafuna Putin ni upi? Na inawezekana tayari ulishaanza kuwaza, Bongo Fasta tumekuandikia title ya habari isiyoendana na kile kilichoongelewa ndani. Kuwa na subra bana. Hapa ni uhakika, ndio maana nikakuambia ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa kama nilivyokueleza hapo awali kuwa taarifa hizi ni kutokana na vyanzo vya nje, kwani ndani ya Urusi kuongelea afya ya Putin ni jambo linaloweza kukuweka katika matatizo makubwa. Hivyo kutokana na tetesi hizo, kuna magonjwa kadhaa ambayo yanadaiwa kumtafuna Putin. Tuhuma za kwanza zinadai kuwa Putin anaumwa kansa ya damu na wengine wamedai kuwa anaumwa kansa ya ini. Lakini hatua ya kansa yake ni hatari sana kiasi kwamba Putin anahitaji matibabu ya haraka sana, na inaaminika kuwa ana madaktari zaidi ya 10 ambao wamekuwa karibu na Putin wakati wote. Madaktari wengine wamedai kuwa Putin anaumwa ugonjwa wa Parkinson, ugonjwa unaoendelea wa mfumo wa neva unaoathiri mjongeo wa mwili. Dalili huanza hatua kwa hatua, wakati mwingine huanza na tetemeko lisiloonekana kwa mkono mmoja tu. Mitetemeko ni ya kawaida, lakini shida pia husababisha mwili kuwa mzito na kupunguza mwendo, yaani mtu anashindwa kutembea vizuri. Katika hatua za mwanzo za ugonjwa wa Parkinson, uso wako unaweza kuonyesha hisia kidogo au kutoonyesha kabisa. Mikono yako inaweza isiumbe unapotembea. Ongea yako inaweza kuwa laini na isiyoeleweka. Dalili za ugonjwa wa Parkinson huzidi kuwa mbaya zaidi hali yako inavyoendelea kwa muda. Ingawa ugonjwa wa Parkinson hauwezi kuponywa, dawa zinaweza kutuliza dalili kwa kiasi kikubwa. Mara kwa mara, madaktari wanaweza kupendekeza upasuaji ili kudhibiti maeneo fulani ya ubongo wa mgonjwa usiathirike. Ugonjwa mwingine ambao umekuwa ukihusianishwa na Putin ni ugonjwa wa dementia, ambao ni ugonjwa unaoathiri kumbukumbu, lugha pamoja na uwezo wa kutatua matatizo. Na ugonjwa huu umedaiwa kuwa sababu ya maamuzi ya Putin kuivamia Ukraine. Unaweza kujiuliza, je, afya ya Putin ina umuhimu gani kiasi kwamba mataifa mengi yanafuatilia? Ina umuhimu mkubwa sana, kwani kwa kadri anavyoendelea kuwa madarakani na afya njema, itaamua vita na athari anazoleta kwa nchi nyingine zizidi kuendelea kwa muda mrefu. Lakini ikitokea amekufa, jambo ambalo baadhi ya nchi wanatamani litokee, inaaminika kunaweza kuwa na mabadiliko fulani. Nipe maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi kutoka Bongo Fasta.